Tunaanzia kwa taarifa ya kuhuzunisha ambapo maswali mengi yanazidi kuibuka kufuatia mauaji ya mfanyabiashara raia wa Kisomali na Marekani Bashir Mohamed Mahmoud ambaye mwili wake ulipatikana usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Kerugoya Level 5 ikiwa ni takriban wiki mbili baada ya kutoweka kwake. Mwili wa Bashir uliopolewa kutoka mto Nyamindi kwenye kaunti ya Kirinyaga Jumapili iliyopita ikiwa ni baada ya kutupwa kwenye eneo hilo na watu wasiojulikana. Kaltun Jama anasimulia zaidi.
Siku 9 baada ya familia ya Bashir Mahmoud kuripoti kutoweka kwake katika kituo cha polisi cha Muthangari, mwili wake ulitambuliwa katika hospitali ya Kerugoya Level 5. Familia kupitia kwa wakili wa mwenda zake Charles Madoo inasema kuwa itafuatilia hadi waliotekeleza mauaji hayo wakamatwe. Inasemekana mwili wa Bashir uliopolewa Jumapili iliyopita katika mto Nyamindi ambapo ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Kerugoya.
It is unfortunate that we have found him dead. The saddest thing about it is the condition in which we have found his body at. He clearly underwent a lot of pain and torture before his death.
Hassan anasema ni jambo la kutamausha kuwa Bashir aliuawa tena kwa namna ya kinyama.
We should be able to have a postmortem done tomorrow. Remember, this being an ongoing criminal case because we are assuming the worst. We are assuming murder. So the nature of the postmortem has to be to a certain standard. So there must be several doctors in attendance of the postmortem, both from the government side and the family side.
Huku haya kijiri, wakazi wa eneo la Gichugu ulipopatikana mwili wa marehemu Bashir wanaishi kwa hofu kutokana na visa vya mara kwa mara vya watu kuuawa na miili yao kutupwa katika mito eneo hilo.
Juzi tulisikia kuna mwanabiashara alikuwa amepotea huko Nairobi. Sasa kustuka tulipata amepatikana kwa hii mto. Sasa ile kitu inatushangaza ni kwa nini juu watu wakiuawa hatukai mwezi ama mbili bila kusikia kuna mtu amerushwa kwa hii mto. Sasa tunashindwa kwani hii mto Nyamindi badala tusaidie imekuwa mto ya maiti.
Enda kuomba maafisa wa usalama wawe wanafanya patrol day and kuanzia saa 12 mpaka asubuhi, wao wanapiga patrol katika barabara zetu ili kuweza kukomesha hizi visa vya watu kuuawa katika mahali zingine kuja kutupwa katika hii eneo la Kirinyaga.
Mara ya mwisho Bashir Mahmoud kuonekana akiwa hai ilikuwa ni Alhamisi ya tarehe 13 mwezi huu saa 11 na dakika 23 ikiwa ni siku ya Eid. Bashir anaonekana kwenye CCTV za mkahawa huu wa Miale Lounge akiwapa zawadi wafanyikazi wa mkahawa huu baada ya kuhudumiwa hapo. Baadaye anaonekana akiondoka kwa gari lake. Siku chache baadaye gari lake lilipatikana likiwa limeteketezwa katika eneo la Kibiku msituni Ngong. Bashir ameacha mjane Suadha Rashid na mwana wao mchanga mwenye umri wa siku 15. Kaltun Jama, NTV.